Njia ya kutatua tatizo sio kujifungia ndani kuomba, ni kumwendea yule anayesababisha tatizo na kumwambia macho makavu. Asipoelewa unawatangazia na watu wengine uovu wake. Hiyo ndio njia ya kuzuia maovu. Lakini kusema eti unaenda kuombea, eti unakaa ndani unajifungia unaombea, watu wanaumizwa, watu wanaumia. Kuna kikundi fulani cha waovu kinawatesa watu wema. We unakaa ndani unaanza kuomba, baada ya kutoka nje kuambia wale waovu kwamba mnachokifanya sio. Hiyo ndiyo njia sahihi ambayo baba zetu kwenye Biblia walipita na ndio walioitumia kutatua matatizo, kuzuia dhuluma, kupinga dhuluma, na hiyo njia ilifanikiwa. Lakini njia ya maombi hiyo, mtu anatenda uovu na muogopa eti kwa sababu anatisha, unakaa ndani kwa uoga wako unaanza eti kuomba Mungu afanye. Mungu aweze kafanya huo upumbavu. Aweze kafanya huo upumbavu, anaweza kakuadhibu wewe mwenyewe kwa sababu hauna maarifa. Njia kabisa kabisa ni kumwendea mtu mbaya, kumwendea mtu mbaya na kumwambia unachokifanya sio sawa. Mwambie mtu mbaya. Ndio maana Biblia inasema mbaya mpumbavu mkemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Unavyomkemea mbele ya wote, wale wengine wanaogopa, hata yeye mwenyewe aweze karudia. Tayari anakuwa amegundua kwamba kumbe mpango wangu wa kiubaya umeshajulikana, haweze karudia tena, tayari unakuwa umeshamwekea alama. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi nikwambie hiyo njia ya kukaa kujifungia kusema eti mimi naombea ili Mungu aweze kufanya, mimi nataka nikwambie haiwezi kafanikiwa. Na ndiyo maana kizazi cha sasa hivi kinachojiita ni kizazi cha wacha Mungu hakina ile picha waliokuwa nayo baba zetu kwenye Biblia. Nini? Kwa sababu ya uoga na namna wanaoishi ni ya kishetani. We mtu anapatwa na tatizo, eti unaenda kuomba, kujifungia ndani kuombea, badala ya kumwendea yule aliyesababisha tatizo, we unaenda kuomba ndani, unaomba ili iweje? Mbona waovu wenyewe mwenzao akipatwa na tatizo hawakai kuomba, wanaenda wanashirikiana kwenda kulitatua hilo tatizo. Ina maana watu waovu wanatuzidi maarifa wacha Mungu. Mtu wa Mungu, mimi nimeona nikwambie na nikueleze, nikufungue masikio na ufahamu uweze kujua kwamba njia ya kutatua tatizo sio ya kujifungia ndani kuomba. Sikatai maombi, sikatai maombi, lakini hiyo njia manake unaomba ili iweje? Maombi kazi yake ni kukupa maarifa ya ukafanyeje, na kukupa uwezesho na kukupa neema ya kuenda kuliwasilisha au kulikabili jambo kwa neema ya ajabu. Hiyo ndo kazi ya maombi. Sio uombe afu kae kimya useme kwamba Mungu atafanya, amesikia. Huo ni ushetani, huo ni ushetani. Na ndio maana Waafrika, vifo vingi vya Afrika vinatokea, sio mpango wa Mungu. Mimi nakataa, ni watu wanapanga. Kwa inatakiwa na sisi wacha Mungu tuanze kupanga kukabiliana na hao watu waovu, kuambia manywale, kuambia macho makavu kwamba mpango wenu umeshajulikana, tunaujua, acheni mara moja, mnachokifanya sio sawa, au waovu wataogopa. Lakini kusema ujifungie ndani eti uombe ukemee roho ya mauti, haiji kutokea kamwe, haiji kutokea, lazima ujitokeze. Ndio maana Biblia inasema piga kelele usiache, waambie watu wangu uovu, waambie, sio ukajifungie ndani uombe, sio ukajifungie ndani uombe, my dear. Biblia inasema kwamba piga kelele, waambie watu wangu uovu wao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Uambie waovu waache huo uovu. Hiyo ndio njia ya kuondoa na kutatua uovu. Lakini nje na hapo, mtu wa Mungu, tunajidanganya sana na hatuji kuwa na sura na picha waliokuwa nao baba zetu kwenye Biblia. Hatuji kuwa wazito kama baba zetu kwenye Biblia walivyokuwaga wazito kwa njia tunayoitumia. Hiyo ni njia ya kishetani, na ndio maana kuna klipu moja nilisema kwamba moja ya watu wenye roho mbaya na makatili duniani ni walokole wa Kiafrika. Walokole wa Kiafrika mwenzao wanapopatwa na tatizo wanajifungia ndani kuomba badala ya kwenda kulikabili lile tatizo. Huo ni ukatili na ushetani wa hali ya juu. Kwa mtu wa Mungu, mimi niishie hapo, lakini nikwambie kwamba vifo vingi vya Kiafrika sio mpango wa Mungu. Vifo vingi vya Kiafrika vinatengenezwa na watu tulionao, tunaoishi nao, wanapanga kwa muue nani, wasababishe ajali wapi, waende wakaue watu wangapi hospitalini waliowakusudia. Ni watu wanapanga, sio mashetani.